Mungu amejiandaa ili apate kukulinda. Msaada wake ni msaada ulindao, msaada wake ni msaada imara, msaada wake ni msaada wenye nguvu. Bwana atakulinda utokapo na Bwana atakulinda uingiapo, bila kujali anayekusaidia. Msaada wa maana sana ni msaada wa Mungu. Mungu akikusaidia, watu watainuka na kukusaidia, lakini Mungu asipokusaidia, utashangaa ya kwamba unafanya vitu na vitu haviendi. Mungu yuko tayari kukusaidia, na akisha kukusaidia kila kitu kinageuka na kuanza kukusaidia. Mungu asipokusaidia, utagundua kwamba hata watu wataacha kukusaidia, vitu vitaanza kukuonea. Mungu asipokusaidia, magonjwa atakuonea. Usiposaidiwa na Mungu, utajiona kwamba una baraa, utajiona kwamba una mikosi. Huu msaada wa Mungu ukiwa halisi maishani mwako, kila kitu kinageuka na kuwa uzuri maishani mwako. Mungu amejiandaa kukusaidia, Mungu amejiandaa kukupatia msaada. Andiko natuambia kwenye kitabu cha Wafilipi sura 4 na ule mstari wa 13, maandiko yanasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ni kwamba Mungu akikusaidia utaweza mambo yote, maana msaada wa mwanadamu haufai kitu. Mungu akikusaidia, my friend, msaada wake unakuwa ni msaada wa karibu wakati wa mateso. Msaada wa Mungu ni msaada wa karibu. Mwanadamu atakusaidia kipindi cha raha, lakini kipindi cha taabu anaweza akakukimbia. Mungu anakusaidia na msaada wake unakuwa karibu, kwa sababu yeye yuko kila mahali. Yaani hata hapo chemba ulipo, Mungu yupo. Msaada wa mwanadamu upo kulingana na uwezo wa mwanadamu, lakini msaada wa Mungu upo kwa kiwango cha Mungu. Mwanadamu anaweza akakuahidi kukusaidia, lakini naomba nikwambie ukweli, msaada wake hautoshi. Kwenye familia mama, unaweza kuwa na msaada ambao hauna masibango, na msaada huu pekee unatokaga kwa Yesu Kristo.